Shukuru Mwenyezi Mungu, safari ilikuwa nzuri, haina ubaya wowote. Toka tumetoka Dar es Salaam na mpaka tumefika Mwanza, kufika Mwanza tukachange ndege na tukapata ndege nyingine kuingia Bukoba bila problem yoyote, hamna tatizo lolote.
Mnakwenda kucheza kesho dhidi ya Saidi Mbelwa, unamwambia nini mpinzani wako?
Yaani mpinzani majukumu yetu ni yale yale, lazima aelewe kwamba siku zote wanasema ukitaka kujikojolea jikojolea wakati wa mvua, usijikojolee wakati wa jua kali. Watu watakuwa wameona kama wamelowana kiasi gani. Kwa hiyo mimi nilichomwambia Saidi Mbelwa, kama alivyosema, kama alipigwa na Karimu Mandonga mkoa wa Morogoro, mke wake akaondoka. Sasa hivi anasema akubali kupigwa tena Mandonga, ila kipigo kiko pale pale, na Saidi Mbelwa tutamzingatia, tutampiga na ukoo wake utamkataa, yaani kiasi kwamba atabaki yeye peke yake. Sasa sidhani kama swala itakuwa swala jema hilo.
Tayari upo Bukoba, wana Kagera wanakusikiliza.
Yaani nimekuja Bukoba kikazi zaidi na nimekuja chini ya utawala wa babangu Meja Semunyu, na siwezi kukubali utawala huu nikaudhalilisha mbele ya waandishi wa habari wote waliofunga safari kuja Bukoba na wale wa Bukoba. Lakini Mungu akipenda, kunapo majaliwa kesho, naamini kabisa Saidi Mbelwa lazima tumpige. Kwa sababu yule Saidi Mbelwa na jina tumeshambatiza jina lingine, yule anaitwa Shamira Mpamba. Yaani yule ni Shamira Mpamba, lazima alikubali hilo.
Kwa nini hilo jina? Kwa nini hilo jina?
Hilo jina tumempa kwa sababu waelewe kwamba hakuna namba moja daima milele na hakuna mwalimu wa maisha. Kwa hiyo kipigo kiko pale pale tu.
Ngumi gani unaingia nayo?
Yaani ngumi imekuja huku inaitwa ngumi ya Kiberenge. Na hii ngumi ya Kiberenge ambayo tulitoka huko Tanga tukampiga Alimama Tarimo, tulitangaza ngumi ya SGR. SGR ni ngumi ya mwendokasi. Sasa SGR surprise yake ni Kiberenge. Kiberenge ni kile kinachopiga surprise kwenye reli ya SGR. Ya kisha SGR imefika au haijafika. Kwa hiyo Saidi Mbelwa sasa tunamfanyia surprise yeye kwamba hii Kiberenge imefunga safari mpaka imekuja Bukoba Muleba. Hii ina kazi gani? Yaani lazima ajue kabisa. Hataki tunampiga, anataka tunampiga.
Karim Mandonga tumeona umeshuka na DC wa Insta Mwijaku. Hii inaleta taswira gani kuelekea kwenye game yako?
Hii inaleta taswira nzuri kwa sababu nimeshuka na DC Mwijaku na nadhani DC Mwijaku amezidi kuniombea baraka toka mbali, na tumekuja safari yetu pamoja kutoka Dar es Salaam mpaka tunaingia Mwanza, na Mwanza tumepanda ndege nyingine tunaingia Bukoba. Niko na DC Mwijaku mpaka tumeshuka hapa airport. Na Mungu akileta wepesi, kaa akijua kabisa Saidi Mbelwa kumpiga lazima tu. Na kama yeye aliahidi Mandonga hawezi kumaliza raundi mbili. Yeye mimi naamini kabisa anaacha ngumi raundi mbili. Hii Kiberenge kimekuja kikazi zaidi. Yaani hii hamna maelezo mapya. Tutapigana mpaka Mwenyezi Mungu ajue kabisa kama kweli hao wanadamu wangu na wamekuja kupigana. Kwa hiyo Saidi Mbelwa kama hajafunga track ya kupigana, hii Kiberenge itampa shida.
Mandonga, wana Bukoba wamekusubiri kwa mkubwa sana. Unawaahidi nini?
Bwana, mimi ninachosema ndugu zangu wana Bukoba, sikukuu naamini kabisa tumekula ubobo wetu wa kutosha, tumekula serene wa kutosha, ila kama mkijua kabisa Mandonga surprise nilowaletea, nimewaletea baraka ya ushindi tu Bukoba. Kipigo cha Saidi Mbelwa lazima akutane nacho kipigo cha ajabu, na raundi ya pili anatakiwa aache ngumi. Ya raundi ya pili anatakiwa aache ngumi. Kwa hiyo wana Bukoba, zawadi hii nimewaletea. Karim Mandonga mtu kazi, ni mtu wa kazi. Nimeletwa hapa na baba yangu mlezi Meja Semunyu wa Peak Time, ndo alosababisha mpaka watu wanajua katika taifa Mandonga mtu kazi. Asa Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, sina masiala kwenye kazi. Bwana, Saidi Mbelwa kachonga kama Vaileti, ndio maana nikambadilisha jina, nikaambia wewe ni Shamira Mwampamba, kuanzia leo sio Saidi Mbelwa. Kwa hiyo kama alisema mke wake aliondoka, sasa hivi unaondoka ukoo mzima kwa Saidi Mbelwa. Ajue Mandonga mtu kazi. Sasa nimeingia Bukoba na kazi ataiona ndani ya Bukoba Muleba. Nimekuja hapa Mandonga mtu kazi, kikazi zaidi. Ai bwana, Kiberenge ni hatari sana kwa sababu Kiberenge sio uzito tu. Kiberenge haina formula na haina kupumua. Yaani hiyo tita umekaa chini. Yaani hiyo inaunga left right uppercut, yani mfululizo wa ngumi. Kwa sababu Kiberenge safari inatumia SGR lisali moja. Yenyewe Kiberenge inatumia dakika 10. Kwa hiyo nasema kabisa ndani ya Bukoba Muleba, Saidi Mbelwa lazima tumtafutie machela tu.